Hali gani mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika taarifa za alasiri. Kama ilivyoada, tunakutana hapa katika dakika 30 zenye habari na uchambuzi, lakini pia kuangazia matukio kadha wa kadha ambayo yalikuwa yametokea maeneo tofauti na burudani ama taarifa za kiburudani katika maeneo mengine. Langu jina ni SOPHIA KESSY, karibu tuwe pamoja. Karibu sasa tuangazie gumzo la taarifa za alasiri. Kama unavyojua kwamba hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza basi kuhudhuria siku hii muhimu kabisa ambayo tunasema ni siku ya maadhimisho ya siku ya sheria. Lakini kabla tuelekea huko kuweza kuangazia gumzo letu, Tamim Adam anakuja na kitu hiki hapa.
Zipo dhana nyingi na tofauti tofauti sana zinazoelezea asili ya sheria ambazo zimeelezewa na wasomi wa sheria wa karne zilizopita. Hata hivyo, wasomi hawa wana sheria kubaliana kuwa asili ya sheria inaweza kufuatiliwa tangu kuanza kuishi kwa mwanadamu hapa ulimwenguni. Hivyo msimamo wa wasomi wa sheria wengi ni kuwa sheria ilianza pale watu walipoanza kuishi kama jamii. Wasomi wa sheria wanakubaliana kuwa asili ya mwanadamu ni matokeo ya uumbaji wa Mungu, kwamba kupitia Mungu watu walipokea sheria kwa ajili ya kuwasaidia wao kuhusiana na pia na namna ya kuhusiana na mazingira yao. Kama inavyofahamika, watu wameumbwa na utashi wao binafsi, yaani uwezo wa kufanya maamuzi pasipo kulazimishwa au kuingiliwa na watu wengine. Katika mazingira haya ya uhuru wa kuamua kwa kila mtu na uwezekano wa mgongano wa maslahi baina ya watu, hapakuwa na budi ila sheria iliingia katika jamii kuwasaidia wote kukaa kwa amani, utulivu na kujiletea maendeleo. Kama tulivyojifunza, maana ya sheria ni mfumo wa kanuni ama taratibu za kuongoza matendo ya watu uliowekwa na mamlaka katika jamii fulani. Sheria imekuja kwa lengo la kusaidia jamii au kikundi cha watu kuweza kuishi katika viwango vya utaratibu vinavyokubalika miongoni mwao. Ndiyo maana kwenye imani za dini mbalimbali zinazungumza juu ya sheria ama taratibu ambazo Mungu ameziweka juu ya waumini wa dini husika, jinsi ya kuhusiana na Mungu wao, jinsi ya kuhusiana na jamii na mazingira yanayowazunguka. Tanzania leo imeadhimisha wiki ya sheria ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameongoza majaji, mahakimu, wanasheria, mawakili na Watanzania kwa ujumla katika kusherehekea wiki hii ambayo imefikia kilele.
Asante sana Tamim Adam kwa kutuletea makala hiyo fupi kuhusiana na masuala ya wiki ya sheria na kuweza kutoa ufafanuzi huu wa kutosha. Sasa mtazamaji, katika hichi ambacho tunasema ni gumzo la taarifa za alasiri, kama ambavyo ametuanzishia mwenzetu Tamim Adam, na kama ambavyo umeweza kusikia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameitaka Tume ya Utumishi wa Mahakama kuwachunguza majaji ambao wamekuwa wakienda kupumzika nje ya nchi nyakati za likizo zao. Ilikuwa ni wakati wa maadhimisho ya kilele cha wiki ya sheria ambapo Rais Magufuli amesema wapo watumishi wachache katika idara za mahakama ambao wamekuwa hawana maadili na kutia doa utendaji mzuri unaofanywa na watendaji waadilifu na kuahidi kuwashughulikia.
Katika vibali vingi ninavyoombwa na majaji, waheshimiwa majaji, ambavyo vyote huwa navitoa, ambavyo vimenisaidia na mimi kufanya utafiti wangu kupitia hivyo vibali. Wengi huwa wanaomba kwenda likizo nje ya nchi, Afrika ya Kusini, Uingereza na kadhalika, na wanaenda na familia zao na wanakaa kwa siku 28 nje, na gharama pale chini wanasema watajigharamia. Hili huwa ni swali linalojiuliza sana, na ukweli huwa nafuatilia anapokwenda kula anakaa kwenye hoteli gani, ni nani amehusika kulipa hoteli hiyo, na gharama hizi kwa nini ziko juu, kwa nini ni fulani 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 ndiyo likizo ni nje tu. Majibu sijayapata na wewe hujayapata.
Rais Magufuli pia ameonyesha kukerwa na utendaji kazi wa mawaziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kutokana na kushindwa kutunga Kanuni za sheria ya huduma ya msaada wa sheria ya mwaka 2016 iliyopitishwa na Bunge na kusainiwa na Rais miezi 9 iliyopita.
Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Profesa Juma na majaji pamoja na mahakimu hamna instrument za kuweza kutoa uamuzi. Wabunge wameshapitisha sheria. Mimi nikaletewa nikasaini. Lakini regulation mpaka leo ni miezi mingapi imepita? Miezi mingapi? Miezi 9. Watu wapo wanakula mishahara, magari wanayo, viyoyozi vipo, wananchi wanapata shida. Na saa nyingine mtasingiziwa mahakama kwamba hamtoi haki, kumbe serikali watendaji wake hawatoi haki kwa wananchi.
Awali Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika mahakama yatapunguza urasimu na kuharakisha usikilizaji wa kesi licha ya kuwepo kwa upungufu wa majaji.
Hitaji tena aibu ambazo zimezoeleka za jalada lilopotea au halionekani. Hatutaki hadithi za jalada linahitaji vumbi, lifutwe vumbi kwanza au stakabadhi ya malipo ya shauri haionekani. Hatutaki kusikia mteja hajui shauri lake liko wapi, liko kwa nani na ni lini, au liko mbele ya jaji yupi. Tumepanga kufuta hayo yote ili kujenga historia mpya katika msingi wa TEHAMA. Mheshimiwa Rais.
Na tukisalia bado katika hiki ambacho tunasema ni wiki ya maadhimisho ya siku ya sheria ambapo kilele chake kimefika leo. Tunaelezwa wakati huo huo serikali kupitia wakala wa majengo TBA imekamilisha ujenzi wa nyumba ya makazi ya jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza katika eneo la Bugarika jijini Mwanza uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 500, hatua ambayo itasaidia kuondoa changamoto zilizokuwa zikikabili idara hiyo ya mahakama. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa jengo hilo la ghorofa tatu lenye vyumba zaidi ya 20, Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mwanza Jaji Robert Makaramba anasema
jengo hili ni ukombozi kwa sababu serikali inatumia hela nyingi sana kuwaweka waheshimiwa majaji kwenye makazi ya kupanga kutokana na utaratibu ulioko nchi hii kwamba serikali sasa haijishughulishi sana na kumiliki majengo kutokana na gharama za kuyaendesha na kumaintain.
Kukamilika kwa jengo hilo kutasaidia vipi kupunguza changamoto za makazi kwa watumishi wa umma? Hamisi Kileo ni wakala wa majengo TBA kanda ya Mwanza anabainisha.
Serikali kwa ujumla wake imekuwa ikihangaika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha watumishi wake wanapata makazi bora, na kama tulivyofahamu kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwa makazi kwa ajili ya watumishi, hususan ukiangalia watumishi wa idara za kimahakama.
Katika hatua nyingine, wakala wa majengo TBA kanda ya Mwanza wanaendelea kujenga jengo la ghorofa tatu la huduma ya mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, ambapo kukamilika kwake itakuwa linalaza wagonjwa 120 hadi 150 ili kupunguza msongamano wa wagonjwa hospitalini hapo.
Ujenzi wa jengo la wodi ya mama na mtoto katika hospitali ya Sekou Toure ni sehemu tu ya harakati ambapo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikijitahidi kuweza kuongeza ama kuboresha huduma ya mama na mtoto, na hii yote inafanyika katika hali ya kuweza kupunguza vifo au madhara yoyote ambayo yamekuwa yakitokana na uzazi.
Siku ya sheria imeadhimishwa wakati kukiwa na zaidi ya dola milioni 26 zilizopo nje ya mzunguko wa fedha kutokana na kesi 15 za kodi zilizokwama kusikilizwa kutokana na upungufu wa majaji. Na kwa namna hiyo tunahitimisha basi kile ambacho tunasema ni gumzo la taarifa za alasiri. Tuelekee kwake Ziza Mona ambaye kunako taarifa za kiburudani anazo hizi hapa.